Once again, dude linaanza kukutonesha memba hawa wawili ambao ni Obinna pamoja na babake mzazi. Huwezi kuamini ni kwamba familia hii ina upendo wa tofauti sana tena sana. Kama unavyoona ni kwamba babake Obinna kaweza kuwahi asubuhi na mapema kama kisa 10:10 hivi, na akaweza kumpitia mwanae waweze kuingia mazoezini. Tazama utani wa babake anavyomtania mwanae kwa kuweza kumlizia filimbi, kwa sababu anajua Obinna ni mvivu sana. Basi babake akaweza kumwambia mwanae kwamba jiandae haraka iwezekanavyo tuweze kuingia mazoezini, huku akiendelea kumtania kwa kuweza kumlizia filimbi. Basi Obinna akaingia kuweza kujiandaa na akaanza kuvaa nguo zake za mazoezi bila kuchelewa, akafunga kamba za viatu kwa kuweza kujiandaa kuingia mazoezini. Na huwezi kuamini kwamba familia hii imekuwa na utani wa ajabu sana, kwani baba na mwana wamekuwa wakishindana mashindano ya hapa na pale, na huwezi kuamini licha ya kushindana kwao ni watu ambao wamekuwa wakisapotiana sana tena sana. Na kama ukiangalia kwa upande huu ni kwamba Obinna pamoja na babake wapo wanaangalia match ya Manchester United, na wao kama wakiwa mashabiki wa Manchester United. Tazama babake ambavyo amekuwa akiappreciate timu yake pamoja yeye na mwanae. Tazama basi Manchester United waliweza kupiga goli hapo. Imekuwa ni furaha kubwa sana kwa familia hii kati ya Obinna pamoja na babake mzazi. Tazama wanavyocheza kwa upendo. Hii ni furaha kubwa ambao wameweza kujitengenezea baba na mwana. Basi waliweza kutoka na kuweza kuingia mtaani, na kama unavyoona ni kwamba wanaendelea kuenjoy maisha yao. Wamekuwa na upendo mkubwa sana kama baba na mtoto, na imekuwa ni desturi pia ya babake na Obinna kuweza kuja muda wa usiku na itikali kuweza kumtazama mwanae kama ameweza kulala, na hii imekuwa ni kama desturi yake ya kila siku. Kama unavyoweza kutazama ni kwamba Obinna aliweza kulala mapema sana, na aliweza kulala akaacha laptop yake pamoja na vitabu vyake, kwa sababu amekuwa ni msomi sana wa vitabu. So aliacha vitabu vyake akiwa hajavifunga na kuweza kuvipanga sawa. Kwa maana hiyo babake akaweza kuamua kuweza kuvichukua na kumsaidia kuweza kuvipanga vizuri, na kisha akaweza kumfunika na blanket ili aweze kulala. Kipo kitu kimoja ambacho nilitamani kuzungumza na wewe msikilizaji wangu ama mtazamaji wa filamu hii, ni kwamba siku zote sehemu yoyote yenye amani basi ndo sehemu namba moja ambayo shetani huwa anainyemelea, na huwezi kuamini familia hii ya kina Obinna basi shetani aliweza kuinyemelea na mwisho siku aliweza kufanikiwa kuivaa. Huwezi kuamini kwamba matatizo yalianza pale tu ambapo babake na Obinna aliweza kuoa mke mpya, yani aliweza kupata mke mpya ambaye huyu tutaenda kumuita mama mdogo wa Obinna. Huwezi kuamini ni kwamba Mdingi baada ya kuweza kuoa ni kwamba upendo wote ambao alikuwa akimpenda mwanae Obinna, basi upendo wote uliweza kuishia kwa mkewe, yani aliweza kuhamisha upendo wake kutoka kwa mwanae na kwenda kwa mkewe, na hilo ndo tatizo lilipoanzia, kwani ilitakiwa aweze kuugawa na kuweza kubalance upendo, yani aweze kumpenda mwanae pamoja na mkewe, sio aweze kuhamisha upendo wote kwa mke wake. Hii inakuwa sio sawa. Tazama mapenzi yalivyokuwa ni motomoto, yani kima mdogo kinazidisha upendo mpaka jamaa na data, yani Dingi kasahau kabisa yale mapenzi ambao walikuwa wakioneshana yeye pamoja na mwanae, yani ule upendo na ule utani wa mwanae wote kaweza kuondoa kutokana na mapenzi ya mamdogo huyu. Basi mamdogo amekuwa akimpa maneno matamu Dingi, na Dingi amekuwa akidata zaidi. Tazama mamdogo anapompa maneno matamu na kuweza kumwambia wewe ni mwanaume bora sana na ni mwanaume shupavu kwa sababu umekuwa ni kiungo bora sana kwenye maisha yangu. Basi mshikaji naye akasema kwamba wewe pia ni mwanamke bora sana na nakuheshimu juu ya kila kitu ambacho unanifanyia. Ulifika muda wa kula bana, huwezi kuamini ni kwamba meza nzima kima mdogo kinazungumza chenyewe tu, yani kinabonga kupita maelezo, na huwezi kuamini kwamba Obinna amekuwa ni mtu ambaye hapendi watu ambao wanazungumza sana na hapendi kauli za mamdogo wake, na kimamdogo kimekuwa kikizungumza sana, kimefikia hatua kinaweza kukashifu mambo ya familia, na Mdingi hawezi kuzungumza chochote, anaitikia tu, yani kila kitu kwake Ndio kimamdogo kiliweza kuvuka mipaka na kuweza kuanza kuzungumzia maisha ya Obinna kwamba ni kijana ambaye hafanyi kazi, yani analala tu, yani kazi yake ni kusoma tu vitabu, sio kama vijana wengine. Lakini Obinna aliweza kukasirika baada ya mamdogo kuweza kuzungumza maneno hayo. Basi Obinna aliweza kuzungumza maneno mazito na kuweza kumwambia mamdogo kwamba wewe si chochote, yani kwenye familia hii wewe huna lolote, yani wewe hakuna atakaye kuheshimu kwa namna yoyote, kwa sababu wewe umekuja kuvamia tu na unaweza kuondoka muda wote. Huwezi kuamini ni kwamba Mdingi yeye hakuliona hilo, yeye alichoona ni kwamba mamdogo kaweza kuonewa na akaweza kumwambia Obinna muombe msamaha mamako, lakini Obinna akaweza kupinga na kuweza kusema wewe ni babangu mzazi, lakini huyu si chochote. Hiyo ilimpiga za uso mamdogo na akaweza kutoa macho kwa kiwango cha juu na kuweza kushangaa mdomo wazi. Basi Mdingi akaweza kukasirika sana baada ya kuweza kuona Obinna anaweza kumkashifu mwanamke wake. Aliweza kuinuka na kuweza kumkunja na kumwambia muombe msamaha mamako kwa sababu huyo ndo mke wangu na yeye ndo mamako. Basi Obinna hakuweza kuona sawa hilo. Mdingi hayupo sawa, yani kama amelogwa hivi, kwa sababu anamtetea mke wake kwa kiwango cha juu sana na anasahau kwamba yeye ni mwanae. Basi Obinna alimwambia kwamba mimi siwezi nikamheshimu kwa sababu huyu sio mamangu. Basi Mdingi aliweza kuchomoa mkanda na kuweza kuhitaji kumpiga mwanae, na mwanae aliweza kukimbilia chumbani direct, mzee kamfuata na moja kwa moja kuweza kumkwepesha. Aliweza kumpiga mkanda wa usoni na akamwambia maneno makali kwa kuweza kumwambia kwamba yule ni mama yako, nitakiwa mheshimu kama unavyoniheshimu mimi, yani mwanamke ambaye analala na babako basi huyo ni mamako. Afikisha kamuongeza na kibao cha usoni na kuweza kumwambia sikutaki nyumbani kwangu, inaonekana wewe umekuwa na ndio maana unapinga maamuzi yangu, basi kuanzia kesho sitaki nikuone tena. Basi na ilikuwa hivyo, Obinna aliweza kuondoka nyumbani. Huwezi kuamini upendo ambao alikuwa nao babake kwa mwanae ulikuwa ni mkubwa sana. Basi Mdingi huyu hakuweza kuchukua time, yani kuweza kuchukua round, aliweza kujisikia vibaya sana baada ya kuweza kumtimua mwanae. Basi alichokifanya ni kuweza kumrudisha mtoto wake nyumbani. Basi alienda kumpokea kwenye uwanja wa ndege na kuanza kurudi naye home, huku akiendelea kumpa maneno matamu na kuweza kumwambia mimi nakupenda sana mwanangu, lakini kuna baadhi ya vitu tu vinatokea vinafanya mimi na wewe tuweze kupishana. Alikuwa akiongea huku akitabasamu, lakini kwake Obinna ni minuno tu, yani hataki kusikia kitu chochote kabisa kutoka kwa babake, kwa sababu anajua babake kwa sasa hivi amebadilika sana tofauti na kipindi cha nyuma. Yani Obinna anachoamini ni kwamba babake wa sasa sio babake yule aliyepita ambaye alikuwa na upendo mkubwa sana kwenye familia. Na huku nyumbani ni kwamba kima mdogo kimeamua kumwandalia Obinna bonge la surprise, yani kikamwandalia makopakopa, kimeandaa mavitu kibao, yani welcome home, welcome again Obinna. Hayo ni maneno ambayo kiliweza kuiandaa ili mradi kuweza kumfurahisha Obinna na kumfanya aweze kukipenda. Lakini unadhani kwamba Obinna anaweza kukubaliana na maneno haya au anaweza kukubaliana na surprise hii ambayo kaweza kuandaliwa na mamake mdogo ambaye ni mke wa babake mbadala wa mamake ambaye aliweza kufariki siku za nyuma? Niweze kupa historia fupi ni kwamba Obinna mamake aliweza kufariki miaka 3 iliyopita, na hivyo babake aliweza kuahidi kuweza kumpa furaha mbadala wa mamake ili mradi Obinna asiweze kumkumbuka mamake kabisa. Lakini huwezi kuamini baba alifanya tofauti. Hatimaye sasa wamefika. Tizama kima mdogo kilivyokuwa na shobo, kiliweza kumkumbatia Obinna kwa furaha kubwa, lakini kwake Obinna ilikuwa ni mshangao tu, yani anakishangaa kwamba huyu ni nani. Basi kima mdogo kilitaka kwenda kuchukua bag la Obinna, Obinna aliweza kukiwahi, yani ni fujo mtindo mmoja, yani hapakaliki nyumbani ni pamoto. Basi Obinna akaweza kuingia na begi lake ndani na Mdingi akaweza kumwangalia kwa jicho la ajabu sana kwamba mtoto huyu ni kwamba abadiliki tu, yani licha ya upendo ambao tunajaribu kumuonesha bado anaona sio upendo kwake. Anachokihitaji basi ni baba yake kuweza kurudisha upendo kwake tofauti na ule wa mwanzo. Basi Obinna aliweza kuingia chumbani kwake na kukuta madude ya ajabu, yani makopakopa, welcome back Obinna, akaweza kukuta ma welcome, yani mavitu kibao, mapulizo. Basi kwake Obinna ilikuwa ni kitu ambacho hakupenda, aliweza kung'ong'oa na kuweza kuyatoa yote na kuweza kuyahitaji tena, kwa sababu yeye sio kitu ambacho anakitaka. Anachokitaka ni kwamba babake aweze kuwa sawa kama zamani.
Yani awe na upendo kwa mwanaye kama zamani. Sio kwamba yeye anamchukia mamake mdogo, ila anachukia juu ya vitendo vya mama mdogo na juu ya tabia ambazo zimeweza kubadilika kwa babake. Hivyo basi aliamua kuyatoa yale madude na kuweza kuyatupa nje. Hiyo ilimpiga sana mama mdogo, aliweza kuona kwamba hii ni dharau, yani kaweza kutumia pesa kuweza kufanya maandalizi ya kuweza kumpokea mtoto, lakini mwisho wa siku dogo ameonesha jeuri. So kima mdogo kiliamua kukusanya vidude vyote na kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuviweka sehemu husika. Aliweza kuongea maneno ya uchungu kwamba hii sijapenda na hii siwezi kusamehe, lakini Mdingi aliweza kumwambia basi msamehe tu, kwa sababu hizi ni hasira tu ambazo zipo kwa muda mfupi na kila kitu kitakwisha na mambo yote yatakuwa sawa. Huku kwa Obinna imekuwa ni huzuni kubwa sana, kwa sababu amemisi ule upendo, yani ile love ya babake, kupasha pamoja, kuenjoy pamoja na kushabikia mpira pamoja. Basi hayo yote amehamisi ambayo kwa wakati huu hawezi kuyapata tena. Hivyo aliamua kufunika picha hiyo na kuweza kuendelea na mambo mengine. Na mwisho wa siku Obinna aliweza kusimama na kuweza kuingia bafuni na kuweza kuoga, kwa sababu alikuwa amechoka kwa kiwango cha juu sana. Hivyo aliweza kurudi kitandani na kuweza kujitupa na kuendelea kubonga na marafiki zake. Huwezi kuamini kwamba kwa wakati huu basi Mdingi ameweza kujirudi na anaweza kuhitaji kuweza kurekebisha pale ambapo alipokosea. Basi kaweza kumletea Obinna chakula mpaka chumbani, kwa sababu Obinna alikuwa hataki hata kula pamoja na wazazi wake ama pamoja na babake, pamoja na kile kima mdogo ambacho amekuwa akichukia sana. Hivyo basi babake aliweza kuzungumza na Obinna kwa kiwango cha juu kwamba mwanangu, basi mambo sasa yanaweza kubadilika kwa wakati huu, ungeweza kuachana na mambo yote, kwa sababu utanichukia mpaka lini? Yani utamchukia mamako mpaka siku gani? Hivyo basi Mdingi akaweza kuinuka na kwenda kwenye picha ambayo Obinna aliweza kuwa ameifunika, basi yeye akaweza kuifunua na kuweza kuiweka sana. Mwisho wa siku alirudi chumbani kwa mkewe, na mapenzi ni moto moto, yani mambo ni yendede kama unavyoona. Lakini kwake Obinna yeye amekuwa na huzuni kubwa sana mpaka muda huu, lakini kwake babake imekuwa ni furaha kubwa, kwa sababu kimo na dada hiki ama kima mdogo kimekuwa kikimpa furaha kwa kiwango cha juu, yani kinampa mapenzi mpaka Mdingi anamsahau mwanae na anasahau kabisa kwamba ana mtoto mkubwa sana na walikuwa wakipendana kwa kiwango cha juu mno. Na kumeweza kukucha asubuhi na mapema kabisa, tunamwona Obinna akiamka na kima mdogo kimekuwa kiandaa msosi, na Obinna alikuwa akizunguka zunguka ndani. Basi mama mdogo aliweza kumwandalia msosi na kuweza kumwambia kwamba msosi huu nimeandaa special kwa ajili yako Obinna, mimi nakupenda sana mwanangu. Obinna akaweza kumwambia kwamba mimi sina njaa na sijisikii kula kitu chochote kwa muda huu. Mama mdogo akaweza kumwambia najua hujisikii kula chochote, lakini unaweza kugusagusa kwa sababu hii breakfast ya siku ya leo basi imeandaliwa kwa ajili yako. Lakini Obinna aliona tu kwamba huu ni ujinga na kimamdogo kinaweza kubonga tu na kuweza kumsumbua akili yake, so aliweza kuamua kuweza kuachana naye na kuweza kumpotezea, kaweza kukaa kwenye kochi. Lakini hilo halikuweza kumzuia mamdogo kubonga, yani ndo kwanza alikuwa ameweza kufungulia redio, yani mamdogo anabonga kupita maelezo. Kwake Obinna limekuwa ni jambo ambalo linamsumbua sana kwenye akili yake, hivyo aliamua kuinuka na kwenda chumbani kuweza kujipumzisha, kwa sababu hakuona haja kuendelea kukaa na kuweza kusikiliza maneno ya mamdogo ambayo yamekuwa yakimkashifu na yakimtia hasira. So aliamua kwenda kupumzika na kwenda kujilaza, huenda ataweza kupunguza mawazo kwa namna moja ama nyingine. Siku ilipofika siku nyingine, basi Obinna aliweza kuinuka na kuweza kujiandaa kuweza kuingia mazoezini asubuhi na mapema. Kwake babake ulikuwa ni muda wa kupumzika na mkewe, yani yeye swala la mazoezi na mwanae ameweza kulifuta na kuweza kulipotezea mbali. Obinna aliweza kutoka nje. Kuna muda alitamani kuweza kumgongea babake na kuweza kumwambia twende mazoezini, lakini kwa kelele ambazo zilikuwa zikiendelea kati ya baba na mkewe huko chumbani, Obinna aliona si vyema aweze kuendelea na mambo yake. Alivaa headset masikioni na akaweza kuingia barabarani kuendelea na swala zima la mazoezi ya jogging. Aliweza kupasha, lakini akiwa na stress kubwa sana, kwa sababu amemisi ile love ambayo alikuwa akiipata kutoka kwa baba yake, kwa sababu kama alizoea kuweza kupasha na mtu na umeweza kupoteza naye, lakini mambo yanakuwa ni tofauti. Hivyo aliweza kurudi kwa mshikaji Na kuweza kuangalia mechi. Mshikaji wake alikuwa akishangilia kwa kiwango cha juu, lakini kwake Obinna ilikuwa ni huzuni, na mshikaji aliona kabisa kwamba du, kweli mshikaji kwa wakati huu amevurugwa. Yani Obinna hana raha kabisa, yani hahitaji kitu chochote, yani kazi yake yeye na simu, basi yeye na vitabu, yani ni mtu mwenye mawazo kwa kiwango cha juu, kwa sababu familia imeingia mdudu ambaye ni mdudu mbaya sana ambaye ni mamdogo. Basi Mdingi aliona si vyema kuweza kuendelea kugombana na mwanae, hivyo aliamua kujishusha na kumfata mwanae chumbani kwake na kuweza kumwambia basi kwamba naomba unisamehe sana mwanangu kwa vile ambavyo nimekuwa nikivifanya kwako, na wakati huu nahitaji kuweza kurudisha upendo ambao uliweza kupotea hapo awali. Na Mdingi aliweza kuahidi kwamba ataweza kurudisha upendo wote ambao uliweza kupotea, ule upendo ambao alikuwa akiutaka Obinna. Basi Mdingi aliweza kuahidi kwamba kila kitu nataka nikirudishe kama mwanzo, na Mdingi aliomba aweze kutoka kati yake yeye na Obinna ili mradi waweze kufurahi kwa pamoja ili mambo yawe kama hapo awali. Basi Obinna pamoja na dingi yake waliweza kuingia mtaani, waliweza kuingia baa na wakaanza kuenjoy pale, walipiga story nyingi sana, na Mdingi alikuwa akiomba radhi kwa mwanae na kuweza kumwambia kwamba yaliyopita si ndwele, tuweze kuganga mambo yanayokuja, kwa sababu familia yetu imekuwa ni familia kubwa, na wakati huu hatuna haja wala hatuna budi ya kuweza kutengeneza familia bora, kwa sababu ule upendo ambao tuliweza kuupoteza, basi kwa wakati huu tunaweza kuhitaji kuweza kurudisha ili mambo yarudi kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Basi Obinna aliweza kumsamehe baba yake na mwisho wa siku wakaweza kuelewana. Kama unavyoona ni kwamba wako njiani wanarudi na wanapiga stori, na Mdingi anaweza kumwambia kwamba maisha siku zote ni kama duara, mamako tangu ameondoka basi familia yetu imekuwa na vitu tofauti na tulidumisha upendo tangu mwanzo, kwa nini sasa tuweze kudumisha chuki? So babake aliweza kuzungumza hivyo akiwa na maana kubwa sana kwa wakati huu anahitaji kuweza kutengeneza pale ambapo aliweza kuharibu. Yaani anataka familia yake kwa wakati huu iwe ni familia bora tofauti na ile familia ambayo ilijitengeneza tangu mamdogo alivyoingia ndani ya nyumba. Basi huwezi kuamini kwamba familia hii furaha ilikuwa kubwa sana. Yani mamdogo aliweza kusameheana na Obinna na Obinna akaweza kusameheana na babake, na mwisho siku familia ikawa njema na furaha ikarudi kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Bwana, usisahau kusubscribe na kulike video hii, na pia usisahau kubonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu.